Rapper NBA Young Boy never broke again. Young Boy ni miongoni mwa rappers nchini Marekani ambao wana mauzo makubwa sana kwenye digital platforms, nikimaanisha kwamba when it comes to wao kutoa album au kutoa mixtape alafu mauzo yao yakawa yanafananishwa na wasanii wengine, basi NBA Young Boy huwa anakalisha sana. Yani anaweza katoa mixtape labda jioni hivi, asubuhi watu wakiamka, yani mixtape imeenda viral nchi nzima, everybody anataka kusikiliza hiyo mixtape, anataka kusikiliza ni kitu gani ambacho anakuwa amekisema. At the same time, hivi karibuni Kevin Durant, miongoni mwa wachezaji maarufu na wakali wa mpira wa kikapu nchini Marekani chini ya NBA, alisema kwamba kwenye locker room kule ambapo wanajitayarisha, wanavuta mizuka kwa ajili ya kwenda kucheza game, miongoni mwa mziki ambao unasikilizwa sana ni mziki wa NBA Young Boy, na this time amekuwa kwenye headlines baada ya kuchora jeneza kwenye paji lake la uso, alafu juu ya hilo jeneza akachora msalaba. Only that huo msalaba ameuchora juu chini, as in upside down. So mara nyingi ukisikia hizi stories za watu kuchora tattoo za misalaba alafu wanauchora upside down, mara nyingi inakuwa inahusishwa either anajitabiria kifo au ni masuala ya kishetani, as in satanic issues. Sasa kwa sababu tayari labda ushawahi kusikia hizo story na haukuwa na confirmation au uthibitisho wowote, ukigoogle tu kuhusiana na hii issue ya a cross upside down means what, wanakuambia kwamba ilianza na kuwa common sana miaka ya mwaka 1960 na ilipata umaarufu kule Hollywood, ambapo baadhi ya TV productions na movies zilikuwa zinatumia alama hiyo. Wanachukua msalaba alafu wanauzungusha juu chini, alafu wanautumia kama alama ya jambo fulani, na hilo jambo fulani walikuwa wakiulizwa basically wanasema kwamba alikuwa linamaanisha Antichrist, as in kwa namna moja ama nyingine ni masuala ya kishetani au wanasema ni satanic au satanic symbols, umeona bana, ishara za kishetani. So hiyo tattoo tayari ipo kwenye uso wa rapper NBA Young Boy, na reactions za mashabiki zake, of course, reaction imekuwa tofauti kabisa. Watu wako very surprised, wengine wanasema kwamba jamaa mbona kama ameanza kupotea. Watu hawaelewi ni kitu gani ambacho kimempata, ukizingatia kwamba hivi karibuni pia ali lose weight kinoma, as in alikonda. Kwa hiyo ni maswali mengi ambayo mashabiki zake wamekuwa nayo na wameadamp yote hapo kwenye Instagram account yake, kama ambavyo unaona comments zilikuwa kibao baada ya yeye kupost hizo picha. At the same time mwishoni mwa hizo picha akaonyesha hizo tattoo zake.